Karibu Smartdarasa. Kwa majina naitwa Eliad Godlisten Mrina, ni mimi mwalimu wako. Usisahau kulike na kusubscribe katika chaneli yetu ili kupata ujumbe kila tuwekapo video mpya. Vilevile unaweza kudownload app yetu katika Play Store ambayo ni bure kabisa. Je, umewahi kuweka rula juu ya kitu chenye ncha na kulinganisha pande zake mbili mithili ya mzani? Endapo ncha itawekwa katikati ya rula, rula itasimama katika hali ya usawa. Hali hii ya usawa inafahamika kama equilibrium kwa lugha ya Kiingereza. Kani husika katika kitu chenye usawa au equilibrium huweza kukifanya kitu kizunguke kuelekea uelekeo wa saa, yani clockwise direction kwa lugha ya Kiingereza, au kinyume na uelekeo wa saa au counterclockwise direction kwa lugha ya Kiingereza. Zao la kani na umbali kutoka ncha ya mzunguko hufahamika kama moment. Jambo la kuzingatia katika moment ni kwamba kani husika ni lazima iwe kingamano, yaani perpendicular na umbali kutoka ncha ya mzunguko. Ili kufahamu kwa kina mifumo mbalimbali ya usawa, kanuni ya usawa au principle of equilibrium hutumika. Kanuni hii husema kwamba endapo kitu kitakuwa katika hali ya usawa, jumla ya moment zinazoelekea uelekeo wa saa zitalingana na jumla moment zinazoelekea kwenye uelekeo kinyume na saa. Kanuni hii hutumika kupata kani au umbali fulani ambapo kitu husika kipo katika hali ya usawa. Kitu kiwapo katika hali ya usawa chaweza kuwa katika usawa thabiti, yaani stable equilibrium, usawa usio thabiti, yaani unstable equilibrium, au usawa neutral, yaani neutral equilibrium. Vitu vilivyo katika stable equilibrium huweza kurudia hali yake pale visogezwapo, lakini vitu vilivyo katika unstable equilibrium haviwezi kurudi katika nafasi yake pale visogezwapo. Na mwisho kabisa, neutral equilibrium ni aina ya usawa ambao kitu kisogezwapo huwa hakiwezi kubadilisha mkao wake katika nafasi kilichopo. Tumefikia tamati ya somo hili. Usisahau kulike na kusubscribe ili kupata ujumbe kila tuwekapo video mpya. Vilevile unaweza wasiliana nasi kwa nambari tajwa hapo chini. Karibu sana Smartdarasa.